Ninaitwa Rachel Steven, ni mkurugenzi wa utekelezaji kutoka shirika lisilo la kiserikali linaitwa Maji Safi Group. Maji Safi Group lilianzishwa mwaka 2012 likiwa na lengo kuu moja ya kutoa elimu ya afya, hasa afya ya masuala ya maji na usafi wa mazingira kwenye maeneo yetu ya Rorya, hasa tukifahamu kwamba halmashauri yetu kwa takribani zaidi ya asilimia 70 tumezungukwa na ziwa. Kwa hiyo tunajikita zaidi kwenye kutoa elimu ya afya na tukilenga magonjwa mbalimbali yatokanayo na maji ama uchafu ama tabia hatarishi zinazosababisha hayo magonjwa kama kichocho, kipindupindu, minyoo, malaria, UTI na magonjwa kama hayo. Kwa miaka 10 sasa tumepitia safari ndefu kidogo. Tulianza kama mradi mdogo wa elimu tukiwa kama sehemu ya hospitali ya Shirati KMT, na tulikuwa tunatekeleza bajeti zetu kwa mwaka labda milioni 10, 15 kwa mwaka, na mpaka sasa mwaka 2022 tumefika kutekeleza shughuli zetu na miradi mbalimbali ya takriban milioni 300, 400 hivi kwa mwaka. Kwa hiyo tunakuwa na Rorya inavyokuwa. Kwa sasa tunafanya kazi kwenye maeneo makuu manne. Ya kwanza ni afya ya elimu ya makuzi na hedhi salama, kwa maana ya kuwalenga vijana balehe. Mradi huo tunaoita Menstrual Hygiene and Health tunaulenga kwenye mashule, lakini pia kwenye jamii, kwa maana ya kutengeneza daraja kati ya watoto walioko shuleni wanaopata changamoto mbalimbali za makuzi na wazazi na walezi wao kule kwenye jamii. Lakini pia tunafanya mradi wa pili wa elimu ya magonjwa ambayo tunajikita kwenye jamii, lakini pia na vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pia tunatoa elimu kwa njia ya tehama, kwa maana ya kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia kutumia simu, mitandao kama Facebook, Instagram, lakini pia tuna website ambayo tunatoa elimu, lakini pia tunatumia simu ambazo ziko pale ofisini, na kila siku kunakuwa kuna wataalamu ambao wanapiga simu na kufundisha wananchi masuala mbalimbali yanayohusu afya, hasa hiyo ya maji na usafi wa mazingira. Tuna takribani wafanyakazi 25 ambao kati hao tuna wafanyakazi wanaoitwa mabalozi wa afya wako 11. Hao wanafanya shughuli za kila siku kutembea kwenye maeneo yetu na kutoa elimu kwa jamii. Tunatumia mbinu mbalimbali kutoa elimu yetu. Mabalozi wanatembea kwenye maeneo ya mikusanyiko mbalimbali kama senta kubwa kubwa, masoko ya wiki kwenye maeneo yetu tofauti tofauti, kambi za wavuvi ama zile BMUs, lakini pia tunatumia nyimbo, tunatumia michezo, tunatumia matamasha, lengo ikiwa kuwafikia wananchi kwenye maeneo mbalimbali na kwa rika tofauti tofauti. Mpaka sasa tumekwisha kufikia watu takriban milioni 3 kwa kutumia redio, ambao tunatumia redio Sachita FM, Bunda FM na Radio Free Africa. Lakini pia tunafanya matembezi ya outreach kutoa elimu kwenye vijiji hizo sehemu nilizozisema. Mpaka sasa tumefika kata zote 26. Lakini pia tunatoa elimu kwa njia ya simu, tumefikia watu zaidi ya 18,000. Lakini pia tunatoa kwenye vituo vya afya. Kwa miaka 2 sasa tumeingia kuchangia maendeleo ya serikali kwenye miundombinu na tumejenga vyoo kwenye shule za msingi Bwiri na Bubombi, vyoo vya matundu 10 kila shule. Tumejenga vyoo vya wagonjwa kwenye vituo vya afya vitatu kwa maana ya St. Mary's Masonga, Panyako, lakini na zahanati ya Bugire. Tumejenga mfumo wa maji kwenye kituo cha afya Masonga. Tumeboresha madarasa matatu kwenye shule za sekondari Tai, Sarungi na Katuru ambazo zitatumika kama vyumba maalum vya wanafunzi wa kike hasa kujifunzia. Lakini pia kwa kipindi hichi tuko na mazungumzo na wakuu wa idara tofauti, tunakwenda kuchimba kisima cha maji pale Changuge, kituo cha afya ambacho kitasapoti zahanati yetu, kisima kitakachoendeshwa na nguvu ya umeme wa jua, kitasapoti zahanati na kituo cha afya, lakini pia na wanajamii Wanaozunguka eneo la Changuge. Lakini pia wiki ijayo tunachimba kisima kingine kirefu kinachoendeshwa na nguvu ya jua pale eneo la soko la Boro. Tumefikia shule takriban 25 ambapo huko tuna klabu za wanafunzi ziko za msingi na sekondari kwenye halmashauri ya Rorya, lakini pia na vituo visivyopungua 10 kwenye masuala hayo mazima ya elimu na kuangalia namna ya kushirikiana nao kuboresha miundombinu. Kwa sababu muda wangu umeisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na nikushukuru tena kwa nafasi hii adhimu ya kutupa kama Maji Safi tuweze kujitambulisha kwenu waheshimiwa, mtufahamu na mjue kazi ambazo tumekuwa tunazifanya kwenye maeneo yenu. Asante sana mwenyekiti.